Ya wamama ambayo inaitwa Women, idara ya Women Ministry. Biblia Matendo 9:36 na kitabu inaitwa Welfare Ministry ukurasa wa 141 inasema idara ya wamama Mungu aliacha kanisani inaitwa Dorcas, sio Women Ministry. Dorcas movement in the church. Lakini tangu nembo ibadilishwe, tukaingiana na mambo ya upagani, tukabadili kila kitu. Nabii alikuwa ameonyeshwa shetani ameapa lazima alete mageuzi kwa hii kanisa ya Mungu la Wasabato. Hiyo iko wapi? Selected Messages book 1 ukurasa wa 204 na 205. Na alisema ataleta theolojia mpya, ataleta vitabu mpya, ataleta mfumo mpya wa uongozi kanisa la Wasabato. Mimi nataka nirudie hicho kitabu. Andika wale mnaandika, mwende msome. Selected Messages book 1 ukurasa wa 204 na 205. Uende ujisomee, utatetemeka. Nabii alionyeshwa shetani ameapa ili kanisa atalipanga upya kipindi hiki cha pepeto. Ataleta nini? Vitabu vipya. Atafanya hata sabato ipuuziwe. Utasoma hapo ukute. Na ndio tunafanya michango na sabato. Watu wapike na sabato, wafanye kila kitu na sabato, kila kitu. Makambi watu wanachinja. Kama huko kwetu kuna kabila moja huko Wajaluo wakiwa na makambi yao kubwa, maana wanapenda nyama sana, wanachinja siku ya sabato ng'ombe, siku ya kufunga makambi ng'ombe anachinjwa. Yaani watu wameenda zaidi mpaka kuchinja ng'ombe siku ya sabato, wanakula nyama hata kwa makambi. Na nabii anasema kwenye mikusanyiko kama hii ya dini, kama makambi, haifai ionekane nyama, nyama haifai kuliwa kwa makambi, haifai ionekane. Leo hii ma conference wanasema mtu asikwambie usile nyama, usile nyama. He, taja mambo ya afya uone, taja mambo ya nyama uone. Utaambiwa wewe unasumbua kanisa, utapewa mimbari, utahubiri tena.